Mtu kusamehewa ni kwamba ni kweli ametenda kosa, inabidi asamehewe. Mimi swali langu kwa mawakili na their take ni kwamba ni kauli ile ya juzi nini ina I mean, sorry, kauli ile ya juzi ya rais ina impact gani au ina reflection gani, moja, na maamuzi ya kesi hii, pili, na uhuru wa mahakama again, kwa sababu kama amesema hivyo naweza nikaitafsiri in a layman way kwamba anamaanisha kwamba huyu mtu afungwe, inaonekane amefanya makosa, alafu then asamehewe in whatsoever case. Lakini nataka mawakili wao wana mtizamo gani juu ya hilo?
Asante kaka. Na wakili Livino au Emmanuel, na yeyote anataka kujibu Ablink, karibu kaka Emmanuel.
Asante sana, asante sana kaka Kuhani. Nakumbuka swali hili limeulizwa na kakaangu Tumaka. Ni swali ambalo ni very interesting, lakini pia ni fikirishi. Kwanza nianze kwa kusema hivi kwamba siku zote huwa tunasema kauli ya rais huwa inakuwa ina madhara ya moja kwa moja ya anachokizungumza kwenye jamii. Mtakumbuka wakati wa waziri Peter Kayanza Mizengo Pinda akiwa waziri mkuu aliwahi kuzungumza bungeni akasema, nasema wapigwe tu kwa sababu sasa tumechoka. I think most of us tunakumbuka what happened huku mtaani. Alisemea bungeni, ilikuwa ni kauli bungeni anaisema, lakini it was seen like kama command kwenye vyombo vya dola dhidi ya watu ambao pengine walionekana ni wakorofi wanapodai haki zao za kikatiba kabisa. Nataka kusema nini? Kauli za viongozi wakuu wa serikali zina implication kubwa sana kisheria na kiutendaji inapofika swala linaloitwa swala la kiutawala na swala la utoaji wa haki. Sasa kwa mfano hii juzi anaposema kwamba Mheshimiwa Rais anaposema kwamba kusameheana kupo, kwa mtazamo wangu mimi, na sio lazima kila mtu akubaliane nao, kwa mtazamo wangu mimi she was just affirming alichowahi kukisema wakati anahojiwa na BBC. Alikuwa anathibitisha tu kwamba stand yake bado anaamini huyo Mbowe bado ni mkosefu tu, ni mkosaji, ana makosa, na kwa mantikio pengine kuna kusameheana huko mbeleni, kusameheana kupo. That was my take. Sasa legal implication yake ni nini kwenye mfumo wa utoaji haki? Cha kwanza nataka kusema kwamba uhuru wa mahakama uliingiliwa tena. Hili ni swala ambalo linabaki hivyo kwa sababu alikuwa anazungumza circumstance ambayo iko mahakamani, ni proceedings. Mahakama haijasema kwanza kama huyo mshtakiwa ana hata kesi tu ya kujibu, mahakama bado haijasema. Lakini pia mahakama hiyo hiyo haijasema kama tumeshamkuta na hatia anatakiwa kuwa sentenced kwa mujibu wa sheria, mahakama haijasema. Sasa estate president mkuu wa nchi anapokuja kusema kwamba kusameheana kupo, tayari amekwisha kuhukumu. Sasa anamwambia nani? Tunakuja kwenye udhaifu wa kikatiba ambapo rais ndiye anamuappoint jaji wa mahakama kuu, lakini pia anamuappoint jaji kiongozi, pia anamuappoint jaji mkuu na majaji wengine. Sasa wakati huo huo unakuja kuangalia unakuta kwamba jaji kiongozi aliyepo sasa hivi alikuwa ni jaji kwenye kesi hii ambayo huyu mtu anaonekana tayari mkuu wa nchi ameshamconvict, akamappoint kuwa jaji kiongozi. Swali ambalo mimi kichwani najaribu linanitesa wakati wote, najiuliza hivi tunafikiri huyu anayeendelea kusikiliza kesi hii hatamani siku moja awe jaji mkuu wa nchi hii, hasa tukifuatilia trend ya kesi za Mbowe, kwa sababu mimi huwa najaribu kutrace the history back. Kwenye ile kuna kesi ambayo Mbowe nafikiri ilikuwa ni Christmas na mwaka mpya ya mwaka jana, wakiwa na Esther Matiko walikula Christmas wakiwa magereza, wamenyimwa dhamana na jaji, sasa hivi ni jaji anaitwa Wilbard Mashauri. At that moment alikuwa ni hakimu mahakama ya Kisutu. The moment alipominya dhamana, the moment alipaishwa na kwenda kuwa jaji huko Sumbawanga. I'm just trying to see the historical background.
Kwa hiyo mtu alipandishwa cheo kwa sababu tu kuna watu wamekosa dhamana wako jela. Sasa ninachotaka, ilikuwa ni mwaka 2019. Sasa ninachotaka kujiuliza kwamba leo hii je, huyu hapendi kuwa jaji mkuu? Okay, tuachane na hilo. Katiba yetu mimi naamini hao wote wateule wa rais wanapokea oda moja kwa moja kwa rais. Rais akisema fulani katika mazingira yasiyo ya moja kwa moja, indirect speech, kwamba her wishes, anahisi huyu ni muhalifu, na ndio maana akasema ukikosea sheria huwezi kusamehewa, lakini kusameheana kupo. Sasa hii mimi naiona kama ni kama ni maandalio ya kumsamehe mtu baada ya kuwa amekuwa convicted. Kwa hiyo mentality ya hao wanaoendelea automatically wanakuwa prejudiced. Tungekuwa na independent court, mahakama ingetoka hadharani na kuukemea muhimili wa serikali kwamba hupaswi kuendelea kuizungumzia kesi ambayo iko mahakamani, kwa sababu ni sisi ambao tumekuwa vested with the power ya kuinterpret na kutafsiri, I mean kuinterpret sheria na kutenda haki kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107 capital A. Sasa leo hii wewe unakujaje kuzungumza masuala ambayo yanatuhusu sisi? Subiri sisi tuone kama we can convict au tunaweza tukamwacquit. Sasa katika haya mazingira ambayo mahakama haiwezi kuzungumza kwa mujibu wa katiba yenyewe, yani uhuru pia wa mahakama unakuwa questionable kutoka kwenye force za serikali. Katika haya mazingira mimi ninachokiona, rais ameendelea kuingilia uhuru wa mahakama na uhuru wa mahakama ambao kimsingi naona unabaki tu kwenye makaratasi, ila practically tukirudi kwa wale philosophers walioanzisha hizi doctrine za independence of judiciary and separation of power akina Dicey, utakuta kinachofanywa kwetu sisi ni quite different na kile walichokuwa wamemaanisha. Wanapomaanisha separation of power, walikuwa wanamaanisha remuneration ya majaji, ya appointment ya majaji na mwisho wa siku uwezo wao wa kutoa maamuzi pasipokuwa interfered na muhimili mwingine kwa maana ya serikali au bunge. Sasa sisi hapa tunashuhudia kuingiwa kwa moja kwa moja kwa sababu kuna changamoto ya kisheria kwa maana ya katiba yetu imeruhusu hiyo loophole kwamba hawa wakuu wa muhimili mwingine kwa maana ya mahakama wanakuwa appointed na rais. Leo akisema nimeagiza, nimesemea Dodoma kwenye hivyo vyama vya siasa, lakini kauli yake ina bind the whole country, ina bind mihimili mingine. Mtakumbuka miaka ya huko nyuma kuna rais aliwahi kutoka akasema serikali ni muhimili uliojichimbia chini zaidi kuliko hii mingine, kwa sababu mishahara nawalipa mwenyewe na wateua mwenyewe. Kwa hiyo nyinyi hamuna mnachoweza kukisema. Kwa hiyo katika hayo mazingira ambacho naweza nikamalizia kwa kusema kwamba sisi wananchi wa kawaida tuendelee kupeana elimu pamoja na madhila ambayo yanatokea serikali kuingilia mahakama. Kama hatutaamka na kudai katiba mpya ambayo itatofautisha na kuweka mstari mrefu mzito wa kuzuia muhimili mmoja kuingilia mwingine, tutabaki tukilia kila siku. Yaani kuna siku ataamka mtu atakwambia nataka Libe afutiwe uraia, kesi iko mahakamani inasikilizwa, tuna determine uraia wake. Kuna mtu anazungumza huko kwamba watu wanaotoka Marekani na kuja Tanzania tunapaswa kuwafutia uraia. Kwa lugha nyepesi ameagiza wewe ufutiwe uraia, mahakama ikufutie uraia kwa lugha nyepesi ambayo ni tafsiri ya kawaida kabisa. Asanteni sana.